Tu.
Yaani mzee unakosea wewe, mimi na kasoro.
Kwani wewe usingekuja nisingetoka. Oh, subiri wewe. Jamani.
Ah, kumbe mliachana kwa sababu hiyo.
Ndiyo mwanangu.
Basi sawa, niachie hilo swala, nitalifanyia kazi.
Utalifanyia kazi?
Ndiyo,
Kazi gani?
nimekwambia nitalifanyia kazi. Mimi namwahi mzee. Kwa heri mama.
Tuleni jamani, tufurahi. Mwanangu, na kawaida unalalamika, oh baba untoi out. Tunakaa nyumbani tu kaa utumbo. Haya, leo tumetoka sehemu za kufurahi ndio hizi. Kula jimwae mwae, kula kiepe hicho. Baby nilishe. Jamani. Na wewe bwana. Hebu bwana. Wow. Wewe sikulishi, utakula mwenyewe kwa mkono wako. Usitegemee kwamba utalishwa. Tuendelee kufurahi. Kula baby. Kwa sababu baada ya hapa tunaelekea nyumbani kwa ajili ya kwenda kufanya maongezi na ukapajue sasa kwenye nyumba yako. Kama nilivyokuambia huyu ni kijana wangu. Na wewe yani hapo utake usitake, huyu ni mamayo. Utake ndio hivyo, usitake ndio hivyo. Yani hiyo nimesema na nikisema nimesema haipingwi hiyo. So ujinunishe useme oh so mamangu ndo mama yako sasa. Unanipangia mimi? Unanipangia cha kupost?
Baba.
Haina shida. Wewe kukaa sehemu moja huwezi kutulia, miguu yako kai na miba. Yaani umekula kula kidogo tayari unaenda washroom. Mwanangu ila ana malezi mabaya. Kalelewa vibaya huko kwao kwa mama yake, ni mshenzi.
Dada. Shikamoo dada.
Marhaba, mambo.
Poa. Nilikuwa nina shida ya peni na karatasi.
Ya nini?
Ni vya umuhimu sana nakuomba.
Tamani umzoee tu hivyo hivyo.
Dada. Asante, shukrani. Shikamoo uncle.
Marahaba, hujambo?
Jambo. Kuna ujumbe wako nimeambiwa nikuletee.
Kutoka kwa nani?
Kwa yule mzee aliyevaa kofia chekundu.
We bwege tu, dume zima linakaa baa linakunywa maji. Jamaa ananichukuliaje huyu? Kunywa bia nikalale na wewe. Ha! We manyonyo tu. Ha! Huyu jamaa ananichukuliaje? Mimi kitaa kizima ikiwa ananiogopa afu ananiletea habari. Anajifanya yeye basha eh? Ngoja nimuoneshe.
Tuleni jamani, tufurahi. Hapa sijaagizia kuku, mnasuasua namna hiyo. Nikiagizia kuku mtamali.
Wewe mzee, unanijua mimi?
Wewe unanijua mimi?
Ujumbe wako nimeupata.
Ujumbe wangu umetoka wapi huu?
Wadogo hapa.
Wewe nimekupa ujumbe wote?
Ndio wamenituma, wananiambia nichukue ujumbe mpelekee bounce.
Wewe bwege tu, dume zima unakaa baa unakunywa maji. Ha? Wewe ndio nimekupa ujumbe umpelekee ujumbe huu?
Ndio, umenituma.
Mimi
Wewe.
kunywa bia nikalale na wewe manyonyo wewe.
Wewe unaniletea undava mimi, si ndio?
Ha, huyu mtoto mnafiki.
Huyu mtoto hawezi kusema uongo.
Sasa sio kwa mtoto huyu, mtoto huyu hana adabu, mnafiki. Sijampa ujumbe kama huu.
Unaniletea undava eh?
Undava gani babangu?
Nakuuliza unaniletea undava?
Upi baba?
Eh? Unanijua mimi?
Mimi sikujui, hunijui.
Eh? Nakuuliza unaniletea undava?
Mmesema mabroiler. Sitaki broiler. Nataka kuku wa kienyeji bwana. Nile broiler wa nini mie? Sio vipande vipande, kuku mzima mzima. Sasa hivi bwana boda boda, mbona maswali yamekuwa mengi? Wewe unataka kuku mkavu au wampike kama makange? Mkavu au wapikwe kama makange?
Mkavu.
Mkavu, huyu anataka mkavu. Mmesema pana pizza. Sasa mnanichanganya, kuna chips, kuna pizza. Ile last cheese yake sio cheese, sio cheese, sio cheese ipo ile nyeupe inakuwa kagundi. Ipo. We pizza au kuku?
Pizza.
Pizza au chipsi?
Kuku chips.
Sasa wewe naye chagua kitu kimoja, simu iko hewani. Unataka chipsi au kuku na chipsi au pizza na soda?
Kuku na chips.
Kuku na chipsi. Kuku na chipsi mbili, mimi nileteni pizza. Usile pizza yangu. Aya, sasa hivi hapa hapa nyumbani kwangu kwenye kasri. Haya. Sasa mwanangu, leo ni siku ya kufurahi. Mimi na wewe hatutakiwi kuishi kwa uadui. Tunatakiwa tupendane. Kidogo kidogo unaingia kwenye mfumo. Tunatakiwa tupendane ili baadaye hata watoto wako waje kufurahia maisha ya babu. Kama mimi na wewe hatutopendana, wajukuu zangu hawatakuwa na raha na mimi. Tayari nimekuachieni gorofa hili. Sijafanikiwa kumaliza tu, lakini hili litaishi milele na milele. Kwa hiyo unatakiwa ujue una baba wa aina gani. Na leo nataka tutoke out, twende kwenye vipori tukacheze mchezo wa kujificha.
Mchezo wa kujificha?
Wa kujificha. Unajificha wewe kizamzamu, afu unajificha na mie. Tunatafutana. Haya mwanangu, kama tulivyoongea nyumbani kwamba leo sitaki tugombane, tupo katika kufurahi. Na nilikwambia tunaenda kucheza mchezo wa kujificha. Hii unaona hapa ni kamba. Sasa mchezo wetu utakavyoanza, utapanda juu ya hii stuli, alafu utachukua hii kamba, utaiweka kwenye shingo yako, alafu mimi nitakimbia kwenye mjumba. Nikifika kwenye mjumba, ukiona tu nimejificha, unatengua stuli na mguu, unakuwa unaelea hivi, yani ni mchezo wa kufurahi, unaitwa butterfly.
Sasa baba, unaonaje ukaanza wewe? Maana huu mchezo mimi siujui. Nikajificha kwenye ule mjumba, wewe uchukue hichi kitanzi ukiingiza shingoni, ugodoe hichi kistuli na uanze yani hivi kucheza cheza hivi kwa heni heni.
Sasa kwa sababu mimi mchezo naujua, sijui umeshanielewa. Wewe ambaye huujui hutakiwi kuwa mbishi, na hiyo ndio sababu inayokufilisha shule, kwa sababu wewe unaelekezwa kitu hapo hapo nawe unaleta ujuaji, unaitwa ujuvini. Una ujuaji mwingi katika mambo ambayo wala huyajui. Mie baba yako nakwambia tupo katika michezo ya kufurahi. Wewe kupanda hapa juu kuweka shingo yako na kugodoa stuli, alafu ukitoka hapo mie nakuja na kutoa na mie napanda na godoa stuli, kuna ugumu gani?
Naijua hiyo. Unataka kuninyonga eh? Umpati mtu.
Simpate mtu bahati yako. Wewe si unajifanya jeuri, ningekunyonga kweli, shubastet.
Chawi.
Wewe ndo mtoto mchawi, mtoto mdogo mchawi, una adabu kwa baba yako.
Naenda kushtaki.
Kamshtaki baba yako. Ah, kumbe mimi ndo babake. Kajishtaki mwenyewe mbwa wewe. Leta ujinga wewe unaelekezwa afu unaleta mambo ya kipuuzi. Bahati yako. Umetoka kwenye timing. Yaani kalikuwa kana kufa hapa hapa na ninapiga hela. Na hivyo kako peke yake nikikaposti posti Facebook huko. Yaani ningejilipa gharama zote nilizomtongozea mama yake.
Mjomba, nataka muulize mama yangu kwamba mzee Mkojani ni babangu au amembambikia tu.
Mtoto wewe. Wewe sikia nikwambia kitu kimoja. Hivi kweli mimi nikakaa na mama yako nimuulize swali hilo?
Au mtoto wewe umfuate mama yako mzazi, umuulize mama, mimi mtu fulani babangu. Wewe. Hiyo hayo ni matusi makubwa sana hayo. Umesikia? Alafu jambo lingine itakuwa ni kama vile kumvunjia adabu mama yako. Baba yako ni Mkojani, mimi ninavyoelewa. Na ndo mama yako amenitambulisha bana, mimi kaka nimezaa na Mkojani. Si ndio mume wake? Wewe umesikia nikwambie kitu? Masuala ya kijinga jinga usiniulize. Sawa?
Mjomba, mimi ninachotaka kujua kama mzee Mkojani ni babangu. Angekuwa kama ni babangu, asingefikia kiasi cha kutaka kuninyonga.
Sasa wewe kama kunilazimisha vile mambo ya kijinga jinga. Nimekwambia hivi, jambo hilo ni jambo la watu wazima. Umesikia? Baba yako ni mtu mzuri. Alafu jambo lingine ni kwamba usiongee lugha mbaya kwa ajili ya baba yako. Baba yako sio katili bwana. Sikia nikwambie, kuna issue ndogo ndogo tu zimetokea wewe na baba yako. Mimi naelewa kama mtu mzima, sawa? Na kuahidi kitu kimoja anko. Nitakaa na mama yako, nitaongea naye vizuri, jambo hili litaisha. Sawa?
Sawa mjomba.
Siku nyingine tena usimwite baba yako katili, usimwite mama yako katili, ni kitu kibaya sana, sawa? Umenisikia? Wazazi wako wale, tuko sawa?
Ndio.
Anko, unaniamini?
Eh, nakuamini.
Are you sure?
Yes.
Give five. Sikia nikwambie anko. Nifuate.
Sawa.
Relax, sawa? Bwana shemeji, leo sikuja kugombana kabisa na wewe. Kuna kitu ambacho kinaendelea mimi nakiona kiko fair kabisa shemeji. Hivi katika hali ya kawaida kabisa, baba mzazi wa mtoto unaweza ukamfanyia mwanao mambo kama hayo? Mtoto anakuja kusema kwamba unataka kumnyonga mwanao. Ni nini shida hiyo mzee? Alafu ni vipi wewe unapambana na mtoto wako?
Kasema nataka kuja kumnyonga. Kumnyonga kucheza.
Aha. Mchezo wa vitanzi au sio? Kwa wewe kuweza. Wewe sikia nikwambie kitu wewe mzee. Wewe ni shemeji yangu. Mimi sina chuki na wewe. Ila ninakoenda mbele mzee. Sasa hivi mimi na sister yangu tutaongea chochote kile. Sitaongea na chochote kingine. Ukikosea chochote, yaani sasa hivi unachokosea, ujue maana yake ni mahakamani moja kwa moja. Sawa mzee? Umezidi. Baba wa aina gani mzee? Hivi ni vipi unafahamu mambo ya kijinga kama hayo mzee? Namna gani? Mimi naongea naye mara kibao kama rafiki. Tunagombana mara kibao, kumbe ni ujinga mtupu. Umetaka mtoto mzee, si ndio? Umelazimisha mtoto wako. Tumekupa mtoto wako. Unakuja kufanya mambo ya kijinga jinga hapa. Mzee, nini shida? Oya. Sitaongea tena na wewe mwanangu. Hii ni mara ya mwisho kuzungumza na wewe. When I come again brother, ni mahakamani moja kwa moja. Sitaongea na wewe tena mzee. Sio tuko sawa hiyo?
Tupo sawa eh.
Watoto wadogo wana haki za msingi nyingi sana.
Hata wazee pia tuna haki. Ndio maana kwenye madaladala unaambia pisheni wazee wakae hao.
Au wewe sikia nikwambie kitu.
Nyinyi bwana.
Leo usinijibu jibu mzee.
Nyinyi sikujibu.
Leo usinijibu jibu mzee.
Nyinyi sikujibu.
Yaani alikuja hapa sio leo kila siku ambayo unapigana pigana makelele mzee. Leo sikuja hivyo kabisa nakwambia mzee. Yaani sikuja hivyo kabisa, yani sikuja hivyo. Leo nimekuja tofauti kabisa mzee. Yaani tofauti. Oya. Ikitokea mara nyingine ukamsumbua huyu mtoto, oya mzee, sitaongea na wewe tena. Last warning. Unanielewa sijui mzee?
Nimeelewa.
Umenielewa mzee?
Nimeelewa mzee.
Au sio eh?
Uko safi. Zinatoka.
Uzi mmoja. Unasema? Ah.
Mpuuzi mwenyewe, mjinga mkubwa wewe. Unakuja hapa unanitisha kwenye malezi ya mwanangu, nadhani naogopa rasta mimi. Mimi nakwambia nitakunywa rasta na meno. Yaani hizo kwangu naona kama tambi zile za mwezi wa Ramadhani. Mpuuzi. Unakuja unatisha tisha, oh, sijui mimi nakupeleka mahakamani. Halo. Mzee Magoma? Hatukumtuma bwana, hatukumtuma. Hajatumwa na mtu yoyote, ni yeye peke yake. Yeye peke yake.
Kaka, Nisikilize kwa umakini. Yaani sitaki kabisa kumsikia Mkojani. Yaani sitaki kabisa masikio yangu kusikia jina la Mkojani rudi rudi, sitaki.
Nikwambie kitu sister. Kuna kitu kidogo sana wewe unashindwa kukielewa.
Kitu gani?
Jambo la kumkataa Mkojani kiasi hicho ni sawa sawa na wewe kukimbia mvua Tanzania na kwenda Kenya. Umesikia nikwambie kitu gani? Unajua na Mkojani ni watu ambao tayari mmejenga. Watu ambao mmepata mtoto huyu, mmezaa mtoto huyu hapa Chorobi.
Kwa hiyo nivumilie shida kisa kile kigorofa.
Hebu nisikize bana wewe. Mimi siangalii gorofa hapo sister. Mimi siangalii gorofa. Gorofa ni kitu gani? Mimi niko kwenye play party ya huyu mtoto. Huyu hapa Chorobi. Mimi nikwambie kitu? Mimi siangalii gorofa lako wewe na Mkojani, sio kile kijibanda. Mimi siangalii hapo. Mimi naangalia haki ya mtoto huyu. Anavyoteseka mtoto kupitia maamuzi yenu ya kijingajinga. Kumkataa Mkojani leo, wewe ndo mtu pekee ambaye unachangia stress ya Mkojani, anakuwa kama vile mtu anachanganyikiwa. Mambo anayofanya sio baba wa aina hiyo anaweza akafanya vitu vya design hiyo. Sister, wewe ndo unamchanganya Mkojani mpaka hapa ilipo. Niamini mimi ninachokwambia.
Mimi ndo nakuchanganya Mkojani.
Unamchanganya Mkojani ndio.
Sawa.
Nimekaa na Mkojani, nimemchunguza, nimeona kumbe tunagombana naye bure. Ni mwanaume ambaye anakupenda. Wewe ndio uliomwacha Mkojani, sio yeye alikuacha Mkojani. Mimi najua mistake ambayo imetokea, naelewa kila kitu. Tuko sawa?
Nakusikia, ongea.
Kumwacha Mkojani vile anavyoenda ni sawa sawa na kuzidi kumchanganya akili, unazidi kumfanya awe chizi. Alafu jambo lingine, mmeachana kwa talaka moja tu. Tena yeye hakupenda. Bado kuna fursa nyingine, kuna nafasi nyingine sister. Jambo la wewe kuachana na mume wako linampelekea mtoto ateseke huyu. Wanandoa kwenye kuachana kwao wakati wamezaa watoto wadogo wanaowazaa kwenye hiyo ndoa yao wanapitia magumu mpaka kupelekea kwa machokolana, mambo mengine mengi yanawakuta, wanakuwa majambazi, wanakuwa wezi sugu, mambo ni mengi yanatokea katika maisha yao. Dada, kwa heshima yangu mimi nakutaka wewe na Mkojani mrudiane kunusuru maisha ya mtoto.
Mama, unanipenda kweli mwanao?
Nakupenda mwanangu.
Kama unanipenda, naomba urudiane na baba yangu.
Nimekuelewa. Nimekuelewa na chukua nafasi hii pia kukuomba msamaha. I'm sorry. I'm sorry kwa vyote vilivyotokea. I'm sorry for that. I'm sorry mke wangu. I love you. Napenda pia. Janja nyinyi. Wow, I love you. Love is come true. I'm very happy.
Karibu.
Asante.
Karibu sana. Ah, Halima. Karibu bibi ndani.
Mimi siingii ndani. Mimi nataka tu tuongee kidogo hapa hapa nje.
Ah, acha masiala bwana. Toka leo nikaishia nje bwana.
Hapana, siingii. Nimekuja kukuambia Kijiko, mimi nimerudiana na mume wangu.
What?
Kwa hiyo mimi na wewe basi.
Why?
Kwa hiyo ili mambo mengine yasije yakawa mabaya zaidi, mimi naona bora tu mimi na wewe tufanye nini? Tumalizane. Hivyo tu.
Minatamani sana kuishi na baba na mama yangu, ila ndo haiwezekani, mitafanyaje?
Tamani sana kuishi na baba